Leo tuzungumzie kidogo kuhusu habari ya asilimia. Asilimia ni nini? Asilimia ni namba fulani zimeelezewa katika mia. Yaani inamaanisha hivi, kama mimi nina shule ina wanafunzi 100, wanafunzi 100 ndio shule yangu yote. Kwa hiyo nikihesabu humu ndani nipate vitu 100. Hivi ni wanafunzi 100. Wanafunzi 100 ambalo ni shule moja. Hii shule moja ina wanafunzi 100. Hawa nasema ni 100%. Namaanisha hawa ni wanafunzi wote. Tuchukulie tunazungumzia habari ya kufaulu na kufeli mtihani. Endapo wanafunzi 10 kati ya wanafunzi 100 wamefeli mtihani, nitasema 10 katika 100, 10 katika 100 wamefeli mtihani, au 10%, 10% imefeli mtihani. Hapo ndivyo unavyozidi kujua asilimia inaelezwaje. Hii ni 10 jamani, 10 asilimia. Kumbe endapo wakifeli wanafunzi 50, nitasema hivi 50 kati ya 100 wamefeli. Maana yake hii ni 50% wamefeli. Na ukifikiria vizuri 50% ni nusu ya 100. Kumbe 50% ya kitu fulani ni nusu ya kitu fulani. Sasa kwa mifano kama hii utajua asilimia inaweza kusaidia wewe kueleza kiurahisi tu. Labda mtu anakuuliza hivi, wanafunzi wangapi wamefeli mwaka huu? Kuliko waambie wanafunzi 6,899.22, unamwambia tu 20% wamefeli. Hiyo inaeleweka kwamba sio wengi sana, ni 20% katika 100 ni 20 ndio walifeli. Kwa hiyo tunategemea tu katika wanafunzi 100, 100, 100, 100 kuna 20, 20, 20, 20 walifeli. Hivyo ndio concept rahisi ya asilimia. Kipindi kijacho nitakufundisha jinsi ya kubadilisha asilimia kuwa sehemu kwa desimali na vitu kama hivyo hapo. Nifuatilie, vitu kama hivi ni vyako. Bye.